Mimi naitwa Mchungaji Regino Musa Milanzi, ni wa kanisa la Evangelist Assemblies of God hapa Vikunai, kata ya Toangoma. Niko hapa nafanya utumishi eneo hili tokea mwaka 2014 mwezi wa 12 nilianza kazi ya Mungu mahali hapa nikiwa mimi na familia yangu, na hata sasa tulipofikia hapa tuko na watu kama 100 hivi na 20. Lakini historia ya eneo hili ni eneo la mheshimiwa mmoja ambaye sasa ni mstaafu, Barnabas Mwakalukwa. Yeye ndiye ambaye alikuwa amenipa eneo hili kwa ridhaa yake mwenyewe ya kwamba nifanye huduma ya Mungu mahali hapa eneo la Vikunai. Kwa hiyo tumeishi namna hiyo huku tunaendelea kumwabudu Mungu eneo hili mpaka ilipofika mwaka 2022 mwezi wa 12, huyu mheshimiwa akajitokeza tena akasema ya kwamba nataka eneo langu, na akaenda serikali za mitaa akatoa taarifa hiyo, tukaitwa wote serikali ya mitaa. Kwa hiyo akatupa muda wa kuondoka katika eneo lake, muda wa miezi 3, yani kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu 2023. Wakati sisi tunaendelea kujipanga wapi tutaenda na eneo gani tena ambalo tutafanya huduma ili tuliache eneo la watu kwa maridhiano ya mwenyekiti wa serikali ya mitaa hapa Vikunai pamoja na mzee Barnabas Mwakalukwa na mimi mchungaji. Kwa hiyo tukaamua ya kwamba tutafute mazingira ambaye ni ya mbele kidogo, maana eneo la kanisa lipo pembezoni kabisa mwa uwanja wa mzee Mwakalukwa na kuna eneo la NCCF hapo mbele kidogo. Kwa hiyo tukafanya process la kuomba eneo hilo ili tuweke banda la muda eneo hilo ili tukabidhi eneo la mzee Mwakalukwa. Na ndipo ambapo tumeanza process za kuanza kuweka hema za machuma. Wakati tumechimbia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mzee Barnabas Mwakalukwa anakuja amekuta tumesimika yale mahema na mafundi wakiwepo hapo. Na ndipo alipoanza kwa matusi na maneno makali ya kashfa na kumtukana mchungaji. Na wale waliokuwepo hapo mafundi wakampigia simu mchungaji. Mchungaji nikafika eneo la tukio. Nikakutana na baba Barnabas Mwakalukwa. Kilichopokelewa pale ni matusi, matusi, mbwa wewe, shenzi, mchawi mkubwa, we mchungaji gani, una Mungu, unamtumikia Mungu gani? Akaanza kushika na machuma kuyang'oa, anatupa huko. Mimi sikujibu neno kwa sababu hii kazi ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo nikamwambia tu mzee, naomba unisamee, lakini hii kazi ni ya Mungu, sifanye hivyo, sije ukagombana na Mungu, amini ya kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Akaendelea na matusi, pamoja watu waliokuwepo pale walijaribu kumsia, akiwepo mzee wangu wa kanisa, shemasi wangu na washirika mbalimbali walikuwepo pale ambao walikuwa wanashiriki ujenzi huo. Yeye alikaza na kuendelea kuongea, lakini baadaye mimi nilipoona kwamba hali si mshwari, pale ambapo sasa alitoka tena kwenye eneo la uwanja ambao sisi tumekwenda, akaingia ndani ya kanisa, akaanza kupiga piga viti, piga mabati hayo yaliyokuwepo hapo, piga kanisa lenyewe. Tunamshukuru Mungu, kanisa lenyewe halikubomoka, pamoja ni la mabati, lakini kulikuwa na sitofahamu kabisa, matusi. Mimi kama mchungaji, mtu niliyemwamini kiasi hicho, na kwa kuona renki aliyekuwa nayo kuwa alikuwa msemaji wa polisi wa Tanzania nyakati hizo, lakini nilichukua taratibu nikaona hapa panaweza kutokea mtafaruku na mafarakano. Kwa hiyo nikaenda kituo cha polisi Maturubai pale Kizuiani, nikaeleza swala hili mbele ya mkuu wa kituo. Mkuu wa kituo akamwita OCS, akawa anazungumza naye, wakawa wanazungumza namna ya kulifanyia kazi. Nikaona kama mimi mtumishi kwa kweli sikuridhishwa na majibu yao, kwa sababu kwanza walinichelewesha muda mwingi sana kwa ajili ya swala hili. Lakini nilipofika majira ya saa 3 wakanichukua mimi mpaka eneo la tukio kutoka pale Maturubai. Tukafika hapa eneo la tukio, nikawaonesha mazingira halisi. Walichosema ni kuniambia tu ni mgogoro wa ardhi, lakini mimi nikawaambia hapana, hapa mimi sikuwaletea kwa ajili ya mgogoro wa ardhi, mimi nimewaletea kwa kile alichokifanya, kuja hapa na kuanza kushambulia watu, kwanza matusi, na hata mimi nimetukanwa na kung'oa nguzo ambazo tumezimika kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Jambo hili kwa kweli lilinihuzunisha wakati nawaeleza askari jambo hilo, lakini hawa hawakulitilia maanani kwa sababu mimi kama mchungaji nilihisi ya kwamba huyu kwa sababu alikuwa mheshimiwa, kwa hiyo msaada sikuupata, msaada ule wa karibu. Kwa hiyo wakaondoka wakaniacha hivyo, hawakunipa njia ya kufanya. Waliniambia tu wale ambao wamepigwa basi waende wachukue PF3 ili wakatibiwe. Basi tukamaliza hivyo. Mimi nikakaa na washirika nikamwambia, jamani, hili jambo sisi ni watu wa Mungu, kama watu wa Mungu hatupendi fujo, sheria itachukua mkondo wake, tutaenda kiutaratibu mpaka pale ambapo tutaona Mungu ametusaidiaje. Kwa hiyo nikakusanya washirika, nikawasihi waendelee kuwa na amani, watulie, wasiwe na jaziba, na hatimaye walinisikiliza. Panapo majira ya saa 4 nikawatawanya ili kila mmoja arudi nyumbani kwake, kwa sababu kila mmoja alikuwa amefadhaika juu ya jambo hilo. Kwa hiyo asubuhi palipokucha, wakati tumerudi majumbani kwetu, asubuhi palipokucha, huyu bwana alirudi tena kwenye eneo la tukio, akamalizia nguzo ambazo zilizobakia, ambazo tulikuwa tayari zingine tumezishazichomelea, akazing'oa zote, aliwaita vijana wa kiuni, na hata pia kuna mshirika wa kike ambaye alikuja hapo akajaribu kuhoji, lakini aliambulia kupigwa na hatimaye mpaka hata amemuumiza. Kwa hiyo hili jambo limekuwa limenihuzunisha sana, nikaona ya kwamba nitafute msaada wapi pa kusemea, lakini ninaomba zaidi kwa serikali yetu sikivu, serikali ya rais wetu mama yetu Samia, maana hili jambo nimejaribu kulifuatilia huko na huko, kupiga simu kwa viongozi kadhaa, inaonekana huyu mtu kwa sababu ya cheo chake ameamua kutumia wadhifa huo na kuja, lakini sijui ya kwamba ni sheria ya nchi hii inaruhusu ya kwamba mtu mwenye mamlaka kutumia hivi, sijajua.
Kesho hapa nafanya kazi hili kanisa mtoke. Kwa tumekubaliana tarehe 1 mwezi wa 4 mnaondoka. Mnakuja kunifanyia ushauri. Wewe mimi nimejitoa. Sijawahi kuchukua hata senti moja kwa ile takataka nyinyi. He? Wewe.
Barnabas Mwakalukwa ambalo alitupa mwisho mwezi wa 4, mwisho mwezi wa 4. Na upande huu wa pili ambalo si eneo la Barnabas Mwakalukwa ni eneo la NSSF, na ndilo ambalo sisi tulitaka tuhamishie vitu vyetu kwa wakati tukijiandaa kutafuta eneo lingine. Eneo hilo ni hilo. Na katika kung'oa hayo mavyuma ambayo yameng'olewa sasa ni haya hapa, na vifaa vinaonekana hivyo hapo, ndivyo ambavyo ameving'oa.
Unajua lile swala la pale halijakaa vizuri.
Ndio.
Swala la pale, yule bwana kwanza alipewa eneo na mtu
Ndio.
kama yeye afanye ibada yake pale, sawa.
Sawa.
Ilipopelekea kwamba yule mtu kunani pale kufanya ile ibada, yule mtu akawa anahitaji lile eneo lake, wakakubaliana kwamba tarehe 1 mwezi wa 4
Sawa.
Hapa lile eneo lake apewe pale kwa maandishi hapa ofisi ya serikali ya mtaa.
Sawa. Ndio.
Sasa baada ya kuona vile bwana sasa na yeye mtu wa ibada na akachukua nafasi ya mbele ambayo ya NSSF. Eneo la NSSF serikali ya mtaa hairuhusu kugawa sehemu kumpa mtu na wakati NSSF wenyewe wapo.
Sawa.
Ila yeye alikuja kutoa taarifa tu kwamba jamani, mimi nakaa pale, lakini zile taarifa hakupewa majibu sahihi kwamba kaa au sikae.
Sawa.
Sasa yule mwenye eneo ambao wa zamani akaa naye amekuja hapa kuja kulalamika kwamba mbona ananijengea mbele ya kwangu, mimi nikitaka kuingia nitaingiaje? Kwa hiyo tatizo likawa hapo sasa.
Ndio.
Kwanza lile eneo la NSSF sisi hatuna dhamana ya kuliruhusu mtu ajenge. Lakini la pili, yule bwana naye analalamika pale, japokuwa analalamika lile eneo la NSSF haliruhusiwi kujenga wala kupita njia, labda kupita njia kwa miguu tu. Tukamwambia basi bwana usijenge kwanza mpaka mfike mwafaka mkae.
Ndio.
Kama utajenga kwa chini au utajenga kwa juu ili yeye umwachie njia, lakini huwezi kujenga mpaka waone NSSF wakupe idhini ya kujenga hapo. Ndio tumeishia hapo.
Na aliyetaka kujenga ni huyu bwana Barnabas.
Bwana mchungaji.
Na yale matofali ni ya mchungaji au ni ya Barnaba?
Mchungaji naye alikuwa anataka kujenga pale.
Aha.
Kujenga ukuta, nikamwambia usijenge kwa sababu ile eneo la NSSF.
Lakini kwa mujibu wa yeye nilivyoongea naye anasema ni kama alienda mpaka makao makuu kuliomba ile eneo.
Nani huyo?
Mchungaji.
Vithibitisho anavyo kakueleza, kakupa vithibitisho au kakueleza?
Alinieleza tu.
Sasa hayo maelezo sio sahihi kutokana na kama NSSF walimpigia mwenyekiti wakaambia bwana, wakaulizana wewe kuna watu umewaruhusu wajenge kanisa? Akaambia sisi taarifa hizi hatuna.